Halo Tanzania, halo Bongo5. Mimi naitwa George Kavishe, meneja wa bia Kilimanjaro, bia ya Kitanzania inayotengenezwa na kampuni ya bia Tanzania Breweries Limited. Leo kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, bia ya Kilimanjaro wa kampuni ya bia Tanzania Breweries Limited imeingia udhamini na timu ya taifa, kuidhamini timu ya taifa, udhamini ambao unashirikisha kampuni ya bia pamoja na shirikisho la soka Tanzania, Tanzania Football Federation. Na hii ni kuidhamini timu ya taifa kwa kipindi cha miaka 5, ambapo mkataba wetu utahusisha kiasi cha shilingi bilioni 23 ambao ni zaidi ya dola milioni 10 za Kimarekani. Mkataba huu umeuisha uhai na kurudisha uhai katika timu yetu ya taifa, kwa maana ya kwamba kuanzia sasa timu yetu ya taifa itakuwa inalala hoteli sio chini ya hadhi ya nyota 3, ya 3 star hotel. Zaidi ya hayo, timu yetu itakuwa inapata vifaa kutoka Adidas kwa maana athletic sports gear, match wear, safari wear, traveling wear, casual wear na vitu kama hivyo. Mkataba wetu utahusisha kuwapa timu ya taifa basi la kusafiria ambalo ni 40 seater athletic coach brand new. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba timu yetu inapata maboresho, inafurahia huduma ambazo inapewa na mdhamini wetu.
Vipi, mnazungumzaje kuhusu swala la soka la wanawake na lenyewe vipi?
Mbali na hela ambayo tunatoa, maana udhamini wetu ni zaidi ya dola 4 billion shillings kila mwaka. Pesa hiyo pia itatumika kuisaidia TFF katika kuboresha mambo mengine, mojawapo ikiwa ni ile youth development team, women team pamoja na ile tunasema under 20, ambayo ni kama success team kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa hiyo mbali na hela yetu kusaidia national team, pia itasaidia soccer development katika nchi yetu kupitia shirikisho la soka TFF.
Okay. Okay, asante.